Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina wananitaka Evangeliste Albert kutoka kanisa wanaita Les Amis du Seigneur, kanisa la marafiki wa Yesu. Linapatikana hapa kwa numero ya Midari. Utafika pale utaona kanisa la Matendo, kanisa yetu hiyo. Na shukrani zangu za kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniaminisha mimi na kukutana mahali hapa. Nasema jina lake litukuzwe. Shukrani zangu za pili, ninashukuru Papa Mwalimu wa Gari ambaye amenipatia kibali ya kuzungumza maneno ya Mungu. Ninasema Mungu ambariki. Na we jeune garçon, jeune fille ambaye uliacha shughuli zako zote za kimaisha, lakini umeamua kufika mahali hapa kuhudhuria ibada ya vijana, ninasema Bwana Yesu azidi kubariki.
Amen.
Sawa, kwa kuheshimu neno la Mungu tutasimama sisi tutakuwa wima, tutasoma kitabu cha Zaburi 132 mstari wake wa 4 hadi 5. Psaume chapitre 132 verset 4 jusqu'à 5. Naleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mwalimu ashapata. Sawa, acha nisome. Biblia inasema sitaacha macho yangu kupata usingizi wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali makao kwa Mwenyezi, kwa mwenye uwezo wa Yakobo. Neno la Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii shairi ambayo tumeandika, bateolojia wanaitaka aseme njo sisi tunazoea kita kitabu cha Zaburi, mais haiko kitabu cha Zaburi, ni nyimbo za Zaburi. Paske wakati Daudi aliandikaka hii nyimbo, ni mtu mwenye alikuwa mwimbaji, na ndio maana wanaitaka nyimbo za Zaburi. Na hiki kitabu cha Zaburi ni kitabu kiliandikiwa na waandishi wengi sana. Wa kwanza walikiandika ni Daudi, mwingine ni Sulemani, mwingine ni wana wa Kora, na mwingine ni Sulemani. Na ndio hapa juu mwenye alisema kwenye tumesoma ambapo kunasema aseme sitaacha macho yangu kuwa na usingizi wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali pa shujaa pa Yakobo. Ndio kisa alisema ile niko naongelea se wala kope zangu kusinzia. Kope mkiswahili ndio tunaita, Kiswahili ya huku wa Gomatrasi ndio wanasemaka mapopiere. Mkiingereza ndio wanaitaka eyelids. Ndio ilikuwa anamaanisha pale. Kwa hiyo sasa teme yetu ambayo tuko nayo inasema amka kabla kuchagua. Ambia shino mwenye yuko pembeni yako, umsalimie, mwambie amka kabla kuchagua. Katika maisha ya kuchagua ama katika maisha ya kufanya choice, hii ni maisha ambayo imewapiga watu wengi chenga. Kuna watu ambao waliolewa saa hivi, muda niko na kuhubiria kweli, niko na sufuri nyumba yao juu ya nini? Juu walifanyaka chaguo ya mubaya sana. Utaona mtu iko nateseka mfwaye yake, iko napenda atoroke nyumba naye anashindwa kabisa atatoroka juu ya nini? Iko maprobleme sana. Na watu wa ile aina ndio wakafika mahali kama napo wa vijana wanapata mwalimu wa kuwafundisha, wanasemaka hawa wa vijana wangejua tunachokipitia leo, hakika wangefuata mwalimu kwa makini. Ndio maana wewe jeune fille ama jeune garçon mwenye uko mahali hapo, usipuuzie mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameniongoza nikufundishe katika mchana wa leo. Kuna mambo ya muhimu yenye naamini Roho Mtakatifu atanisaidia na utabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengi sana wenye wanatesekaka mu nyumba yao sana. Unaona mtu anasufiri na ingine kemjue, msiwazie aseme kila mtu mwenye alilunga ama huyo huyo amefunga harusi. Kuna wengine ambao wamefungwa na harusi. Ndio kukutana mtu depuis aliolewaka, utaonaka maisha yake iko tu vile vile, iko narudia wa chini. Wakati alikuwa kwa kwao alikuwa na bonne santé, mais juu ameambatana na mtu mwingine mwenye alishindwa kumchagua vizuri, unaona anaanza ishi mu maisha ya souffrance sana. Ndio maana si wa jeune Mwi niveau ya kuchagua fiancé, unajikaza, unalomba kwanza Saint Esprit akusaidie, akupatie alama ya maana yenye itakujulisha kama huyu bwanangu ama huyu bibi yangu ni wa mapenzi ya Mungu. Ile itakusaidia sana. Unalomba Mungu akupatie alama. Ndio maana kama unaingia mwi maisha ya ufiançailles, kitu kitakusaidia sana, ushirikishe Mungu. Usiende, usipange kuanzisha na mtu mahusiano ya kimapenzi na wewe aomba Mungu akusaidie. Il fallait kwanza unaomba Mungu akusaidie. Wakati utatanguliza Mungu mambo yako, na ndio vile Mungu naye atafanya nini? Atakutangulia. Vile vile kunakuwa wengine ba jeune mingi. Utakutana jeune alikuwa na ndoto ya kukuwa mhubiri mkubwa, alikuwa na ndoto ya kukuwa musicien mkubwa, guitariste wa nguvu sana wa danger. Mwingine alikuwa na ndoto ya kukuwa major prophet make, nabii mwenye anajulikana sana mdunia. Lakini ukamuuliza, jua nini ndugu ulitoka kwenye game, atakwambia bibi niliyeoa ndio mwenye alituma huduma yangu inaharibika. Ndio maana na wewe jeune garçon mwenye uko mahali hapa, acha nikushauri kitu. Kama unapenda uoe, ujikaze, ama kama uko jeune fille kama unapenda uolewe, ujikaze uolewe na ule mtu mwenye unajua atakusaidia mtu kidogo ya kiroho, ama atakusaidia angalau huduma yako uendelee vizuri. Na usipende uende olewa na mtu mwenye swate ni voyou, ni mtu mwenye aokoke ndani mwake hamna wokovu. Ule mtu atakukoroga sana na utaendelea mbele katika ndani ya huduma yako. Swate uko mwimbaji, utakuwa kwa sema sana tafuta repetition. Yeye ataona ukasema atakwambia usiende ku repetition. Lakini kama ulipata ile neema ya kuolewa na jeune garçon, swate anakusha kwa ni shemasi mkanisa, wakati utamwambia nenda ku repetition, directement yeye atafanya nini? Atapita na anakwambia uende. Ule yeye atakakusaidia saa unazoifika ya Mungu, unakata tamaa, meye atakakusaidia njoo anakuwezesha, anakupatia encouragement kwa kazi ya Mungu. Parce na ukasoma kitabu cha Nabii Amos sura yake ya 3 mstari wake wa 3 ndio nasema aseme watu wawili hawezi tembea njia moja na wapatane. Ndio maana na wewe ukitafuta ela fanya chaguo, ujikaze uchague ile mwenye unajua anakufa, mwenye matendo yake iko mzuri. Mimi usipende ndio chagua ule mtu mwenye atakusufiri sana, atatuma anakuhangaisha tena maisha yako wewe, unakuwa sasa mwenye unashindwa kufanya kazi ya Mungu. Wewe ujikaze sana, itakusaidia kufanya chaguo. Unachagua ule mwenye unajua anafanya nini, anaeleweka. Na katika ndani ya hii maisha ya kufanya choice, mwiaje tuko nayo ni aje yenye kila mtu muumri yenye uko nayo ya ujeni. Mungu anapatia kwa mtu ni baraka yake yenye iko tofauti ni ya ujeni. Parce que mwi moment tunakuwa muda wetu ya mzuri, tunakuwa na opportunité ya kufanya kila kitu tunajisikia. Ukitaka unapasha safi hata birere, hakuna hata mwenye anakuangashia hapo, wewe unajisikia unaweza tembea, unazerera zerera, unafanya vitu unajisikia, unakula mu restaurant, ukitaka unalala nje juu nini? Hauna mtu mwenye atakusumbua. Na vile vile wakati sasa unaoa, wewe ujikaze wewe ujue pale deja ushakuwa mtu mwingine. Kwa vitu vingine vyenye haupashe fanya. Kwa vitu vingine haupashe fanya. Maana pale wewe unapaswa kuwa na dependre na ule mwanamke mwenye mfano nini? Mwenye uliambatana naye. Kuna kwa wengine wa jeune mwi moment yenye iko anatumikaka, mimi unaona anakuwa anashindwa kujigaramia yeye peke. Olio ujigaramia wewe peke mwi moment yenye uko jeune, wewe sasa unaanza dépenser makuta yako mwinitile ile itakusaidia kitu. Kama mkile kipindi kenye uko nacho haujawahi kujiuzia pantalon ya $10, ya $15, ya $20, usiwazie wakati utakuwa na bibi na watoto utapataka ile neema tena kujiuzia. Hapana. Ndio maana wewe jeune, Mungu akikubariki unapata pesa, ujikaze uze ile kiatu ya mzuri, uze ile chemise ya bien, kila mtu atakuona unavala, anasema hakika huyu kijana anapendeza. Mais ukasema sema unajiachacha, wewe mwenyewe utakia regretter. Juu siku ukishaoa hautapata ile neema ya kujiuzia sasa vile Pixel ama iPhone, hautapata. Hicho moment sasa ya kujiuzia ile vitu.
Utafika kipindi unatajiuzia iPhone, bibi yako anakwambia, sasa we baba fulani koma tu utaenda jiuzia kiksela ya sasa $50 na mtoto hawamaliza kulipia masomo. Ile déjà utaangalia inakusumbua sana, paske pale utakuwa ushakuwa na charge ya kugharamia ule bibi yako na mtoto wako. Ndio maana sie wa jeune tujitahidi sana tujigharamie mwi wakati. Na ingine katika ndani ya hii maisha ya kuchagua, tujitahidi sana tukiwa nafanya choix yetu nzuri sana. Kama unatafuta chagua mtu, ujikaze. Kitu cha kwanza ujue kwa wale fille, isikuwe tu mapenzi tu za telefone tu, unakuwa unamsalimia se bonsoir ma chérie, kwa hapa hata kitu au hata mlango wao zinafanana, unakuwa unatumikisha tu kwa message ile maparole zenye haziko za mzuri kwa Bakristo. Ndio maana mjitahidi sana mwachane na ile mamessage za mbaya. Wewe jeune garçon, kama ushapenda fille, wewe unajikaza unafika kwao. Hapana kushimama marompwe, mnaongelea kwa marompwe. Ile ni ya zamani. Wewe jeune garçon unasema unaokoka, ushaamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unapisha jikaza, unafika kwa ufia, unaongea kama mtu mzima. Na wakati mwanamke atakuona unafika kwa huko unaongea naye, ule mwanamke atapita anafanya anakurespect, anasema huyu garçon anaokoka. Mais wewe garçon ndio kushimama marompwe, unashimama kwa vibambazi, mausiku, yote yote ni maelele. Vile ni vitu vya kujiepusha navyo maisha ya ujene. Na ingine, wewe jeune unajikaza fille usimwone kwa Facebook directement unampenda, unasema ni beautiful. Ama wewe jeune fille unaona garçon unasema ni handsome bro, direct unamtamani, aujue kama ni wa wapi, aweka ni mtoto wa mchawi, aweka ni mtoto wa mfumo. Wewe tu unamwona tu Facebook déjà unamtamani. Yote ni maelele zile zote. Ndio maana sie ba jeune tujikaze sana mkuchagua. Unafika unajikaza, unarafikiana na mtu hata panda emo, utapita unayua mafaiblesse zake na maelele zake, unamtapita unamjua mzuri. Na wakati unafanya ufiançailles na mtu, ufiançailles ya mzuri, kama unapenda uelewe mtu bien, kama uko na ile plan ya kuoa, ile mipango iko mkichwa wako, wewe jeune garçon, unajikaza unafanya hata panda 2 ans ama 3 ans, hii na 2 ans 3 ans, parce que ufiançailles tena ikasema na kawia sana na pia ile ma 5 à 6 ans, shetani anapigaka vita sana maisha ya ndoa. Parce que nini? Shetani anaepusha kuona, anasema ah, kijana huyu anaanza shetani mupla yake hata furahi wewe ufe mariage, atatafuta tu kitu cha mbaya, circonstance mambo mbaya ni atatia mwile mosehemu juu nini mvurugane vishe tena ile mipango ya kuoa ikitoke hapo. Ndio maana ni mzuri kufanya ile inane 2 ans 3 ans. Na ingine katika hii maisha ya kuchagua na kuoa, wesa vile jeune mbele uende oa, unajikaza kwanza, unashirikisha watu wa responsable, unawaambia wakusaidie kwanza kumashauri, paske mambo ya kuoa na kuolewa ni mambo yenye haikweke kuingia brusquement. Kitu kia mzuri unakusha jikaza, unashirikisha kwanza wazazi yako, ama unaongea na wazee wa kanisa, barévérend pasteur, wa évangéliste, ba apôtre, wale wazee wa kanisa watakusaidia mawazo na nini, wataendelea kukusaidia na position zako za kuoa zitaendelea vizuri sana. Na katika ndani ya hii maisha ya kuchagua, kuna watu wengine ambao wanafika mu époque ya kuchagua, anajikutana alichagua mubaya, alioa fille mwenye na mkoroga ule fille mkoroga, anaanza laumu Mungu, asiwe wewe mwenye uliniruhusu nichague. Hapana, Mungu yeye hawezi kuforcer kuchagua, hapana. Parce ukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati chapitre 30 verset 15, Biblia inasema sema Mungu ameweka njia mbili mbele yako, njia ya uzima wa milele na wa mauti. Ni kwa kusahau kuchagua. Ndio maana sasa Mungu hawezi kuforce uchague vya mbaya. Kitu itakusaidia sasa vile jeune garçon, wewe ujikaze ufanye uchague ile chaguo mzuri selon hizi roho ya Mungu atakusaidia. Ukitaka uchague mzuri, wewe ujikaze tu fanye uambie tu Mungu. Ushirikishe Mungu mahusiano yako. Leo ukapenda uchague tu yenye akwambia hata Mungu akuomba, wewe utajikutana tu ulishachagua wa mubaya kwenye kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana sio wajene sana, tujitahidi sana hii mle kuchagua, tuchague mzuri. Tukasoma vile vile Biblia katika Mwanzo sura 2 mstari wa 23. Wakati Adamu na Eva anafanya chaguo, Adamu akachagua Eva. Yesa erreur yenye alifanya ni nini? Akaanza tambulisha kwa soma Genèse chapitre 2 verset 23. Akasema, tazama nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Na miongoni mwenu kuko vile vile wale wa jeune garçon wenye watenda vuka eneo ya kuchagua directement wanaenda kwa eneo ya kutambulisha. Unakutana jeune garçon yuko anatambulisha fille mwenye auya mkomprendre mzuri, uko unasema sema huyo fiancé yangu. Après pale saa mkiendelea mahusiano, ule fille akisha kukoroga msiku ziko mbele, unaanza jiuliza sasa, nikienda ambia askofu wa kanisa kama huyu fille simpendi tena, si watanitenga mkanisa, nikienda ambia wazazi sasa simpendi tena, si watanikoroga mkanisa. Ndio unaona watu wengine wanaanza sema acha tu basi nibakie naye, atabadilika baadaye, atabadilika tu. Hakuna cha kubadilika. Fille yote mwenye utaolewa, mwenye utakuwa naye mahusiano ya kimapenzi, tabia mbaya yenye atakuonyeshaka mule maisha ufiansa akikuonyeshaka 1% ya kiburi, maana siku utamwaka atakuonyeshaka 100% ya ile tabia yote yake ya mbaya, na utaregretaka kama jua nini ulifanya nini ulimuoa. Ndio maana wewe sasa vile jeune ukitafuta oa, ujikaze sana, ushirikishe watu wakubwa wazima wenye wanakushinda. Ndio maana nasema wazee. Ukapenda tu kwenda tafuta ule mtu mwenye mko naye aje moya, sasa mtu mko chini yako atakusaidia vitu. Hakuna shauri mzuri atakupatia. Ifo unaendelea unaenda ambatana na wale watu wenye wiko na experience ya nyumba na watakusaidia sana. Acha Mungu abariki neno lake. Karibu sana kwa uwezo.
Mimi nilikuwa uliza pale kusema jeune anaenda anapenda jeune anaenda anapenda tena enda difere na femme aka vitu kusema kwa yeye akasema lalaka nje.
Ndio nilisema mtu sasa jeune garçon unakuwa na opportunité ya kufanya kila kitu unajisikia. Maana pale wewe unakuwa uko unajidefendre wewe peke, unafanya service unajisikia roho yako.
Maki wa garçon
Kwa garçon majorité sana. Unafanya yote unajisikia. Ukitaka unaweza lala nje, maana yote maana wewe pale unakuwa unajiongoza. Na ukishaoa wewe pale ushakuwa limited, maana ushabakia nafasi moja. Kwa fasi kwenye upashe enda wengine, maana unapaswa kuwa fasi moja. Ukasema unalala nje, bibi yako ataanza kuanzia leo mbaya inakuwa full. Merci. Karibu kwa mwingine kwa question.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nilisikia ke ndoto yangu ya kwanza ni watu wanasema ke saa mtu anataa oa ifo atafute watu wakubwa wako na nyumba bie wako na experience ya nyumba. Juu unasema ke usitafute wa chini yako ndio mulombe shauri. Sio unasema ke ukubwa ndio akili, mimi akili ndio ukubwa. Usiseme. Mimi Unaweza uona tushauri yake tutafute wa yulu yetu. Unaweza tafuta wa yulu yangu kumbe naye kichwa shabu. Hata sikika. Mimi lakini nina dharau wa chini yangu. Kumbe wa chini yangu ndio anaweza nishauri. Ndio nasema yai na shauri yako.
Unajua ni pale uko utueleweshe pia. Sasa pale wakati unafika kule eneo unakutana au mtu mwenye alikuwa anipatia shauri eneo mkichaka hamna kitu. Ile shauri ya ule sasa usipende usikie, unatafuta mwingine mwenye anamshindia anasema huyu ndio mimi nani. Unasema ile shauri ya ule.
Utatafuta utapata mtakupatia shauri ya.
Pardon, intervenir pale. Bo, haiko kusema sisikie ya huyu, ifo atafute mwingine sasa mweko yule wa huyu, kisha naye amshaurie apeze zile shauri mbili, kisha njo aone umwe ya wapi yenyewe anaweza fanya.
Merci. Pose question.
Muulize. Kama ni sasa. Bwana sifiwe. Mimi napenda tu nikuonyeshe. Nasema aseme fille akakuonesha se kiburi, akakuonesha 1% kiburi, sasa unaenda na 100%. Pale kwanza bafie ba mingi ni bachini, hawezi kuonesha kiburi. Na kwingine sikusikia bie ulisema sasa kama relation ya hii na neka njoo ya pili. Kwanza. Sasa ile twaza ikapita nionyeshe kiburi, alifaa mwenye tunaoana, anatosha makucha. Bo gizi bajeni mnaogopa Mungu. Ukishamwona kule kiburi swaliza mko wa mkanisa, tabakia naye ama bora bora kwa chaguo.
Ndio uliza ni shauri. Sasa wewe unaona ni mtu mwenye amerite principe zenye unaona uko nazo.
Yote ni shauri.
Ukuta mtu anakuwa iko principe. Kama anapenda rafiki wa mrefu, mwingine wa mfupi, mwingine wa juu. Kama unaona selon ma principe zako unaona ni mtu mwenye iko na ma comportement ziko bizarre, unaachana naenda kwa mwingine.
Nagizi alisema sasa watafashwa umu unatafuta wa mkanisa. Wa mkanisa. Pale mkanisa tunaweka ya lala. Omwe tena wa nje pale ya mkanisa. Ndio wa mkanisa ni wa chini. Wanajificha mangozi ya kondoo kumbe nje ni bawili. Sasa mimi mie ule mwenye mimi naziona tuseme kwa réseaux sociaux, sema mimi napasha muona kumbe na njoo destinée yangu. Na njoo tunaruka pamoja.
Unaona ile mapenzi ya kurezo nani ya social media. Kwa Facebook unamuona tu
Hapo hawezi kwa Facebook me wanitumia hata nimero yake hata kwa WhatsApp, mimi namuona mimi nafanya matrafiki mimi napata.
na unafika kwao au hiyo kama anaishi yeye kama mtoto wa nani. Kwa mfano kama ni mtoto wa mlozi mchawi, kila saa wanafika mnyumba unaona wanaanza kuvuruga.
Sindeza kani mtoto wa mchawi aliongea kukimbilia kwa pia. Kani ni mtoto wa mchawi unaweza kupata kafara na huyo. Unaweza unajileta kumbe isikuwa sacrifice. Wanashtukeza pamoja unafika kwa pia
Karibu kwa mwingine.
Mimi nataka pia kusikia kuhusu yenye amesema. Ile semi amesema aseme ukioa pia anakuonesha asema ile kama twaza kama deza anakuonesha kama ni mpole jana kuonesha sana fika mnyumba unaanza ndio anakuwa kuvuruga, unaona kiburi yake. Nasemanga kibali cha mtu ukiona umeoa akikuvuruga kule nyi peke mnajishauria, mnaona mtafanya nini kibali cha mtu ukishaoa nimeshaoa.
Mie niko nayo ni ya kusema hivi, mtu mwenye anapendana msika pale hapata aventure ya kwenda muoa, anapendanaka naye na kuangalia vitu viko kufanyizia wafatana na mwenendo yake, wafatanake na vitu vingine. Donc ndio kusema hivi, ukipendana msika panda hii nani kama uko unapendana na wako kumuoa, Ukishaangalia mafaiblesse yake na kama iko namna gani. Kisha tunaona ile deza kameme, ukishaona kameme humu sika unaweza ficha kiburi mwezi ya kwanza, mwaka mmoja inaisha. Mko wakati utapitiwa utakionyesha tu. Kama garçon haiko mbiayo ya mapenzi ya raha, atakuvumbura tu. Ndio kusema kama tu musika kama umependana naye miaka 3 unakusha mjua huyo naye anasha kujua.
Na mimi niko na uliza. Kwa nini nataka kwa ule dada vya anasema se combien de fois yanatuonyesha combien de fois kameme ukishaoa basi anakukoroga mate vinakuwa na unaonaka kama ase kama ushamuoa ndio kwa unaoaka na unampenda mbe kuko saa unapimaka kitu kameme kinakataa. Bo sasa yeye anatuonyesha combien de fois kama ushamuoa maana kama unakorogana haiko mpaka sema achana, kuko kitu tunapimaka mpaka kinakataa. Hii unasema sema mpaka kama ni vitu gani, ile ni bongo. Kuko fasi tunaweza fika combien de fois. Unaenda hivi unasema ngoja niende tembelea hapo, tutakutana, tutamkuta na haiko, tutarudia. Sasa kiburi sasa nayo inakuwa, si ndio? Sasa kiburi sasa inakuwaka, wewe ulisema sasa unaweza ongea hata miaka 2 napita, miaka 3 napita, ndio kweli sasa sikatala nako ni mzuri bo kameme. Sasa utapendana na musika, kisha kupendana na musika kweli wanavichana viburi, nisikia hapa na huko nilisema. Sasa utasupporte kweli kiburi ya deza, eh? Na naone niambie kama utasupporte kiburi ya deza.
Sasa hauwezi supporter, ukiangalia ni déjà mwenye na ile mashindisi za vile na piko na achana nao tafuta mwingine. Ndio, ndio vile. Sasa
Ushamuona
kama hapana, kama ushamuoa
Sisi na kwa
hawezi achana, hapana, hawezi achana.
Mwezi achana.
Amwezi achana hata ukitoshake tena.
Hawezi kuacha.
Basi
Hawezi achana.
anamalizia
Pale wewe garçon ndio utavumilia tu uishi naye.
ndio usipotee.
Pale si uvumilia tu uishi naye.
Ndio. Mimi neno yenyewe niko nayo si nisimamie hapa tu. Mimi neno niko nayo ni justement kupartager ma expérience za bamingi wenyewe wamesema amo fiançailles. Cha kwanza, love ya mzuri kwanza yenyewe inapasha acha mtu adécouvrir mwenzake. Nisione huyu asi huyu hapa nimemuona jo amecheka yake mzuri pale pale nianze sikia nimpende na plus ni amour. Sema ile nayo ni kitu kenye kinakyo kinaua vitu ya mingi. Mwanamke wakati hauya msogelea, hauya atosha neno fulani, njo unaprofitaka kuyua maerere zake na mabêtises zake. Lakini ukisha créer fiançailles, kama umeingiza mwana mbele ya wakati, anajifanya malaika Bikira Maria wa Yesu Kristo. Maana ni kusema nini? Maana kama unapenda mtu aweze relation ya bien, anza urafiki wa simple simple simple. Cha nyuma c'est l'évolution njo yenyewe kama ni garçon njo uamue sasa, wanaelewa tangia sasa hivi utakuwa mwambata wangu. Liste salame wakati ishafika useme pap pap un mois deux mois chérie je t'aime, basi pale hautapataka hata na neno yake, njo anakosa malaika Bikira Maria dunia. Bon, bila ile nilikuwa na musika, nilikamata musika akose pendant une année, nilikuwa na musika akose pendant une année, mwinane bikaniangukia hapo juu aliniattirer akanifurahisha, nikaingia mu love sikawiaka, nikaingia ti mule kuingia sasa, nikaenda galeria musika selon mapromesses zenye nilikuwa nampatia namfanyizia, zikaacha ye peke anaanza avouer tunakuwa namtia kwa mavitu mavi ma mtego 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 mtego, mwisho ikasaidiaka vikabana na fin de fait. Basi mwisho nikaamua nikasema ah, bora kuvunja uchumba Niko pamoja ndoa nikadesiaka nikasema ni bora nibakie kunyumba, kumbe ningejuaka ninianzaka urafiki wa kawaida nyuma njo minda ingia mapenzi me nikatangulia vraiment njo ile experience tu mimi nilikuwa na.
Mie nitasema juu ya kisa sema garçon par exemple kama garçon kanikia nianza kumshika ukifikia sasa unataka nitongoze, sikuitikia juu nishazoea mimi nakwambia niko
Sauti. Bon, mkujibia ule ya kusema sema kama ilianzanaka murafiki, sema hawezi muitika. Donc kitu wanataka amour, mapenzi. Haiko kusema sema mpaka mtu aseme mulizoeana sana sasa hawezi mpenda. Tunashituka kushapenda. Hapo kusema sema ni rafiki. Donc unasomaka na mtoto na élève mnaanza première ti mu sixième. Mnafanya na secondaire na université. Mnafika mwisho mnapendana. Wala alikuwa rafiki yako. Sasa ndio kusema make amour kama kuamukia tu. Na wewe sasa vile Mungu anakuingia ndani unaona nipenda basi. Haifuataka sasa mpaka ni rafiki ndio tunaona rafiki yake.
Mimi nataka kupenda sana hii.
Eh.
Mie tu nilikuwa tu kunena Prince alisema asiwa pia mkanisa asiwa wanakuwa chini. Mie ndio walisema kabisa asiwa pia mkanisa wanakuwa chini.
Siliko
Unaweza kuwa garçon mkanisa unanikuia unanipenda, unapenda tufee hivi na hivi nibebe huku, mimi nakwambia hapana. Sasa nikisha kukatalia shuka mkanisa yetu, nikisha kupatia, nikisha kwambia, nikisha kuitikia yote unaniambia, unanibeba huko unanipitisha huko, nikisha kuitikia kesho kwa mkanisa yetu.
ya na mtu wangu na wapi?
Tena sema okay, nimembeba hivi maana na wengine wanambebaka hivi. Mimi unasema sasa pia mkanisa wanakuwa chini. Uko ukuye ukiniambia kitu mimi nakatala kwambia sipendi, utaniita tu mchini. Juu sipendi. Sasa ukisha nikuya vile unaweza niambia kitu mimi nakufuata, mimi nakufuata, unanitia mwa njia, mimi nakufuata, kaniambia ufie. Nilikuwa muona hivi, kumbe gisi nimemuona kumbe ni hivi. Sasa wafie tu wa mkanisa ni tunawakuwa wachimbi, wanakuwa wachimbi me wengine wanawaita wachimbi. Me wako civilisé tena wanaongelea bien haiko wachimbi. Kwa mkanisa ni mchimbi juu asimurezone. Ni mchimbi mkanisa.
Acha vile kwa kujibia question yangu. Sasa mimi nataka kujibia ile pote moja.
Prince, nitaka intervenir kwa ile neno ya ulisema.
Unaelewa?
Kama alisema wa msika wa mkanisa. Wa nje kwa sababu kusema sema mwingine mkanisa. Na mwingine kanisa anaweza kuwa ni wa nje. Donc anasema wa mkanisa sababu akikosa mtu anaweza enda hata nje.
Akusema wa mwai.
Haiko mwake kanisa sawa.
Hapana, yeye
Sasa kama
Akipata mwingine kanisa, anamuoa
Hapana, sasa wababa mkanisa ni tu waseme tu make tu wasili tu bagaso wapendaka sema wafia mkanisa wanakuwa chini.
kusema.
Unani jo nini? Mwafrika hatuna besoin ya kamera de surveillance. Wajirani wanatosha. Sasa ikakosi ni wavoisin na wale walikuwa na wajirani yenu basi. Sawa. Sasa tufanye hivi tukutana pata watu wa mapenzi ya Mungu.
Eh.
Hapana, ndiyo kwa ile kesho ya press ndiyo haina.
Kusema upate pia mkanisa tunaomba. Wewe kwambie kama napenda upate hakuna.
Hakuna
Make kusema upate mapenzi ya Mungu, wewe omba kama ushapata pia umtie mbele za Mungu. Ushamtia mbele za Mungu, unaomba.
Kia nani mbele ya Mungu.
Upate kiwa mzuri.
Mungu kwanza, unatanguliza Mungu mu fiancé yako, anaambia Mungu niko na besoin kupata fille hivi na hivi, lakini comportement za hivi na hivi. Ile ndio alama, naambia Mungu akuoneshe ile alama yenyewe unasema. Kisha hapo pale ushamaliza omba, Mungu atakuonyesha sasa ile alama ya ule fille.
Mimi sasa hata
Sema comportement za
kameme na hata zikuonyesha na wewe peke ukuruka ifo uruke ile alama.
Ndio ile pale.
Ndio.
Unaona pesa juu pate pia wabie wanakupendeza wewe, tuko marafiki, utaniona na kukosea.
Ah,
Utaniona mimi nakukosea.
Ndio.
Bien na
niko naulizwa hapa,
kama ya mingi pale tu ni ya
ayeske sikia muko hapa ae ndio niko nauliza hapa. Yeye pastor anasema ke ase unaweza kuwa na chérie anaintervenir kuuliza, unaweza kuwa na chérie presque 6 mois muko tu barafiki, mais siku inafika ndio unamwambia "Je t'aime". Ase "je t'aime" iko ya kusemewa semewa. Aye, est-ce que ndio garçon epe juu de Lafayette yo huyu hapa use ni rafiki yangu, tunapita maswali na kuleta devoir ananifanyia, ni rafiki yangu. Déjà prince ataniona ndio nimchie mtu kaburi ile maneno aye hapo anasema si aye
ndio. Comprendre intervenir ngoja tukupenda nikola mrefu mengi vile ukasema se unakachunga ewe wako nafaa urafiki romba kuko washachamuka kichwa.
sivile
Yaani leo kesho anasema ajue kama bibi ni
lakini siongezee tu
Na ile ya kusema ya kuchunga leo ni unajua hakuna mtu mwanaenda anasema.
kweli kama ni kweli. Unajua papa.
ndio vile
Na mimi kwa mwisho hivi Yesu amesema huko akale simu ile siku yenyewe unasema leo mimi nakaa mwambie sasa ile maneno yake unamkute kuna mwingine bashapendana, yeye kwa chunga vile kurafiki atafaa.
Bon, ça dépend la négociation.
Kama vile sisi
Ça dépend la négociation.
Pale deja mnaona mnaanza ni atake.
Hapana.
Sawa, ndio. Okay, vitu viko hivi. Mimi nisema mkate gani? Bo, gani pale iko naenda mutaratibu wa Biblia ya ile Zaburi yenyewe iko nasema. Anasema kama unapenda upate ni kuomba, hayo kimbilia vya Mungu alipake vya pesha pesha. Pap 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 pap. Ndio maana lombaka processes zinasaidia.
Zaidi.
Sasa mtu kesho anaweza angamia, usige unaweza ya pesa unafurahia, anakupea pesa una bashiri walikuwa
Sasa sema unasema pale
Pardon.
wachele wake.
Pardon. Vile vile ulisema se ulezi omba. Uombe sai, uombe kesho, Mungu atajibia tu kwa wakati yayo. Ndio vile maiko kakia sai.
Na
Ukwe naye nena huko naomba.
Si kama unapata unakula
Unaomba
unaomba na wanne unaona ile simu kubali kwa
Ase pale wakusema aseme senye sasa vile mimi na mimi nataka nitafute garçon tu mwenye mimi napenda ndio mimi sipata huko anidrague ile grade check anidrague. Mimi nasema mara ananiambia tu maneno tu kunifurahisha, nasema mara huyu anashinda wote. Sasa mimi nasema mimi napenda. Sasa ukishaenda omba Mungu, unaomba Mungu ndio anakujibia me ile senye atakujibia atakupitisha mubagarso wa mingi, atakuletea huyu, atakuletea kusema tu ufike kwa ule mwenyewe anakupenda, atakuletea huyu, atakuletea huyu, atakuletea huyu, atakuletea huyu. Njoo Mungu anafanya anakuchanganyikishaka kusema ufike kwa ule garso mwenyewe anakupenda, atakwambia ndio njoo huyu. Mimi kusema ufike hapo, ataanza kupatia huyu, anakuletea huyu, anakuletea huyu, anakuletea huyu. Sasa unaweza faa
Sasa wewe pale angalia selo macho yako wewe mwenyewe unapenda unajisikia na kufuatilia. Mwingine mnaendelea unaangalia ana tabia kwanza za mzuri, unaona mtu kwa demu anajiheshimia, anaogopa Mungu.
Bagarso, hakuna garso mwenye anakuwa mbaya.
Anaogopa Mungu.
Bagarso wote wanakiaka na wako na atire fille. Hakuna garso mwenye anakiaka na atire fille. Wanasemaka fille akipenda garçon, bagarçon akipenda fille. Par exemple, mimi kuna mwenye napendaka na niko na mwingine mwenyewe ananipendaka. Lazima usipate ule mwenye unapendana, upate ule mwenye unapendana. Ule mwenye utapenda atakupatia
Uko na poser question sasa hayo.
Tunajibiana tunasaidiana.
Na Yesu naye alikuwa na mitume walikuwa wanasaidiana, wanafanya
Ndio mimi Yesu ndio alikuwa na
Par exemple, mie niko na garçon mwenye na kuko garçon mwenye ananipendaka. Mimi niko na garçon mwenye ananipendaka, kuko garçon mwenye ananipendaka. Njo mie yenye nitakushauri ese usipende ule mwenye unapenda, na upende ule mwenye anakupenda. Ule mwenye atakutunza juu ndio alianza kupenda. Wewe ukapenda ule garçon mwenye wewe unapenda, atakuwa jitaka hivyo unampendaka tena.
Hawezi jitapa kama ni mtu mwenyewe uko na zamiri naye peke hawezi jitapa. Atajitapa tu aye.
Akijitapa kwa mapenzi ya kweli haina mubaya.
Na akijitapa endeleni hapo, endeleni hapo juu.
Akijitapa na
Wengine pale atakuwa kuongea na wengine.
anafunga soko
Wengine
mimi nakupenda.
Hapana, amejitapa deja, wengine walisikia na wale wengine.
Na ingine unapenda garçon tia kwa profile yako. Ukomeshe wengine.
Sasa mimi nataka uliza
Utajua kama nakupenda garçon mwenye akupenda kwa kama mtu profile. Kama napenda wa mingi haizi.
nani vile mtama jina kwa profile hata saba.
Haizi
Sasa mimi nataka huyu dada anasema asemie yeye alikuwa fille. Anaanza kukia garçon. Mimi niko na fille mwenyewe mimi napenda. Si vile? Na mimi kwa ile fille mwingine mwananipenda. Kisha wanasema sasa umeupenda wewe mwanakupenda. Si vile? Ndio umesema. Shajua nini sasa mbo? Mie napenda ule mwananipenda. Naona nipenda, ni fair sasa. Mie niko na mwenye napenda. Mimi nasema huyu kabisa huyu mwana
Yeah.
nasikia. Shamaliza tate.
Sie wote tushasikia wanachunga tu jibu. Pale déjà wanasema se kipenda roho hula
Pombe.
mbichi. Anakwambia ke wewe ukapenda mtu ule mwanakupenda, ule mwanakupenda kama wewe umupendi utafanya mshizike utamjikuta déjà il y a risque upoteze uhai wake.
Na wewe kula nini?
Mais wewe mwenye unapenda, wewe kama unapenda mtu wewe ukapenda pia ile maendeleo yake yenye bako nasema humu déjà yote isamee, utaishi naye mbunyumba.
Sasa ingine ndio ya kuitika bro.
Hapana, unampenda. Unampenda déjà pale unakuwa unapiga mahatua jinsi ni ukuwe naye mufitiri yako futur yangu. Déjà pale utafaa kila effort, lakini ule mwanakupenda hautafaa effort fulani. De yeye atakuya regretter nyuma ushampotezea wakati. Wewe unapenda wewe kama uko uko utafaa effort na utafaa ya maana. Maana msinisaidie huko.
Mie mwenye anakupenda ndio mupate.
Pata mwenye unapenda ndugu yako.
Mimi mwenye napenda. Sasa kama naye yeye mwanapenda kule.
Unajua
Nipenda yeye.
nitetee.
Hii sujet tuendelesha tena mwingine juma. Takia tena jikaulia.
Naye basi tunaona yuo ashaniambia ke niko na sheria mimi napenda.
Nani?
Siwezi muacha.
Nani?
Naweza fanya kila kitu.
Juu
Na kwani unaweza uzisha.
Mimi tena
Lazima tumalizie pale mimi kujua kweli. Huyu rafiki yangu tunaweza
Aishasikia naye. Maana wale
Hata kama mfupi watu.
Ndio, hata mfupi kama mwenye kupenda.
Tunakaribisha president kwa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mwalimu wetu? Sawa, tunashukuru basi kwa mafundisho. Maana kama hii mafundisho yenyewe hapa ni maandalizi.